Tunauza kutoka kule Nyamira, ambaye nina imani kwamba tukimwambia kwamba akichukua uongozi, kitu ya kwanza ni kurudisha kitu inaitwa ile NHIF ya zamani, mtu analipa 500 kila mwezi. Mnamwamini anaweza kubadilisha hiyo? Pili, tungetaka Mheshimiwa Rais, ukichukua uongozi usitesa wamama hapa, rudisha ile kitu inaitwa Linda, na watoto wale wanaenda kule shule warudishiwe edu. Na bado wakulima nyinyi, bado wakulima bado, kuna sheria ilipitishwa, mbolea mnapata mpati, iko mbolea ama mpati? Mnielezi vizuri, mbolea iko ama hamna? Sisi kule Nyamira tuioni, tunasikia kwa speech ya Mheshimiwa William Ruto, lakini mkulima hapati. Lakini mkifanya makosa kurudisha, Uhuru Muigai aliwaambia, na mimi wacha niwaambie leo, kuna sheria ilipitishwa inaitwa housing levy, na hiyo sheria Mheshimiwa William Ruto alisema ikiwa wewe ni mkulima, ikiwa wewe ni mwanabiashara, mpaka ulipe. Lakini hajagusa nyinyi, amesema akirudi second term ni ananyorosha nyinyi. Nimewaambia siri, akirudi second term anafanya nini? Kwa hivyo kama mnataka msipate hiyo kiboko, ikifika 2027 William Ruto aende wapi? Niulize vizuri, Mheshimiwa William Ruto aende wapi? Tigania mnasema Ruto ni?